Ya katiba. Sasa ya Kiswahili ile unajua ilitokana na katiba ya Kiingereza. Ya Kiingereza imetumia maneno ya kawaida kabisa, imeongelea treaties na agreements. Ya Kiswahili ikasema mikataba. Sasa hapo ndio wenzetu walipovurugwa, sema wamevurugwa, maana wameshindwa kusoma katiba ile ambayo kimsingi ilitengenezwa Kiingereza imetafsiriwa kwa Kiswahili. Sasa wao wameamua ni mkataba, ni mkataba, ni mkataba. Haya, tutaenda nao huko huko wanakosema mkataba. Ni kazi ya bunge kuidhinisha mikataba yote ya kimataifa. Katiba imetupa kazi hiyo. Ni kazi ya bunge kuidhinisha makubaliano yote ambayo nchi yetu inaingia na nchi zingine, yale ambayo yanahitaji kuridhiwa na bunge. Maana yake nini? Yako makubaliano ambayo hata yanaweza asije bungeni ikiwa hayahitaji kuridhiwa na bunge. Sasa wako watu huko nje, oh, bunge lilifanya kazi gani? Oh, kwa sababu zipi? Sababu ni kwamba katiba yetu inataka hivyo, na huu wanaoita mkataba ambao ni makubaliano umetaka hivyo. Sasa wao walitaka bunge lisifanye kazi yake kwa kisa gani? Na Watanzania wenzangu niwaambie, leo huu mkutano ni wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Hawa ndugu zetu hawa ni wale ambao hata wakiwepo bungeni wanasema hapana kwa bajeti za maendeleo zote, na wao wanao wananchi huko wanawakilisha. Sisi Chama cha Mapinduzi, chama chenye serikali, huwa tunasema ndio ili wananchi mpate maendeleo. Tukisema hapana, huo utekelezaji utatoka wapi? Tukisema hapana na sisi, maana yake nini? Kwa mfano leo tunazungumza habari ya bandari hapa. Je, bunge lisingeridhia hayo makubaliano, maana yake nini? Haya, na hao waliokuwa wanapiga sana kelele wa nchi za jirani huko, mmesikia habari zao jana? Dr. Samia Suluhu Hassan amesema, mmemsikia mkumsikia? Hao wenyewe wanaopiga kelele kuhusu ya kwetu sisi, wao wenyewe wameenda huko huko kupanga foleni. Maana yake nini? Wanataka kutuvuta shati wa Tanzania, tusikubali. Wanataka kumvuta shati Dr. Samia Suluhu Hassan, tusikubali. Na wewe Mtanzania mwenzangu anayekuvuta shati kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako, usikubali. Na sisi kama wawakilishi wenu hatutaacha kusema ndio kwenye mambo ya msingi, kwa sababu hawa wanaopiga kelele huku nje walitafuta dola wakaikosa. Sasa hivi wanapiga kelele kana kwamba wana uchungu sana na nchi hii kuliko sisi mliotupa dola. Mmetupa dola kwa heshima, tunaheshimu mawazo yenu, lakini msikubali kupotoshwa. Msikubali kupotoshwa. Na hakuna mmiliki wa elimu, hakuna mmiliki wa uelewa. Kila Mtanzania anayo haki ya kusoma hayo makubaliano. Kila Mtanzania anayo haki ya kuelewa hayo makubaliano. Asitokee mtu akajifanya yeye ndio mmiliki wa uelewa. Hatutakubali. Hatutakubali kwa sababu Chama cha Mapinduzi tunao mkataba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.